Tunaanza na taarifa kuhusiana na siku chache tu baada ya KTN Leo kuangazia ugonjwa wa ngozi miongoni mwa watoto kadhaa katika kaunti ya Wajir, wafadhili wamejitokeza na kumsaidia mmoja wa watoto hao, Abshir Salata, ambaye amelemazwa kwa ugonjwa huo. Ana umri wa miaka 10 lakini hawezi kutembea. Aidha, mapema leo amefika hapa Nairobi na kulazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Hii ndiyo hali ya Abshir Salat alipowasili katika uwanja wa ndege wa Wilson kutoka Wajir alfajiri ya leo. Hali yake ingawa ingali mbaya, kuna matumaini ya kupata nafuu karibuni. Abshir aliangaziwa kwenye taarifa za KTN News akiwa mmoja wa watoto waliokumbwa na maradhi ya kutatanisha ya ngozi ambayo madaktari sasa wanasema yanaitwa Ichthyosis vulgaris katika kaunti ya Wajir. Akiwa aliathirika zaidi na hali hiyo iliyomlemaza hata akashindwa kutembea akiwa na umri wa miaka 10. Abshir sasa amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kufuatia juhudi za Wasamaria wema waliomchangia katika mtandao ya kijamii.
Pictures came in from the ground, that is Buna. People really saw that this is an issue that is happening. So I would like to tell Kenyans that we should go beyond Twitter, to at least go into our villages, into our rural homes, to dig into these issues and then bring it out so that at least the government can also assist.
Abshir ni mtoto wa pili kuletwa katika hospitali kuu ya Kenyatta akiwa na ugonjwa huo wa ngozi. Watoto wengine 9 wako katika hospitali ya kaunti ya Wajir, huku wengi zaidi wakijitokeza na maradhi hayo. Hospitali ya Wajir imetenga wodi maalum ya watoto hao baada ya kupata dawa na mtaalamu wa ngozi. Ingawa afueni imeonekana kwa watoto hao wanaendelea kujitokeza kupata matibabu, huenda kukawa na watoto wengi zaidi katika kaunti hiyo walioathirika lakini hawajafikiwa.
I want to send an appeal to the parents and relatives with children like Abshir to actually come out because they will be helped. There's so much stigma attached to such conditions. As you can imagine, Abshir is 10 years old and now he's disabled because for the reason of being hidden away. So we ask him, the parents of such children, to come out. There's no stigma attached to it.
Mtoto wa kwanza tuliyemwangazia kwa jina Miss Kibule anaendelea kupata nafuu hapa jijini baada ya kupata matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta, huku sababu ya ugonjwa huo ikiwa haijafahamika vyema, madaktari wameutaja kama wa kurithi. Kulingana na madaktari, ni ugonjwa usio na madhara zaidi ya ngozi, lakini pia hauna tiba ila mafuta maalum yanayotakikana kupakwa kila mara. Agnes Penda, KTN Leo.